Akijibu swali katika Baraza la Wawakilishi, naibu huyo amesema hali hiyo ilitokana na hitilafu kwenye mfumo wa usafirishaji umeme kutoka Tanga hadi Pemba, ambapo watendaji kwa kushirikiana na TANESCO wamefanya marekebisho kwenye mfumo huo ili kuondosha tatizo hilo.
Mtendaji wa Shirika la Umeme Zanzibar ZECO kwa kushirikiana na Shirika la Ugavi wa Umeme Tanzania TANESCO wamefanya marekebisho kwenye mfumo huo ili kuondoa tatizo hilo, na ni matumaini yangu kwamba kwa sasa tatizo hilo limepungua kwa kiasi kikubwa. Aidha, Mheshimiwa Spika, Shirika la Umeme ni kama taasisi nyingine inayotoa huduma kwa wananchi itaendelea kuweka mkazo kwenye uwekaji wa mfumo wa kisasa inayorahisisha utendaji kazi kwa kadri inavyowezekana ili kuongeza upatikanaji wa huduma.
Aidha, Wizara ya Afya inatarajia kujenga ngazi mtelezo, yani ramp, katika jengo la kliniki ya macho hospitali ya Mnazi Mmoja ili kukidhi mahitaji ya watu wote. Naibu Waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Harusi Saidi Suleiman ameeleza hayo katika Baraza la Wawakilishi wakati akijibu swali juu ya kukosekana kwa ngazi hiyo katika jengo hilo.
Ukarabati huu mkubwa wa majengo ya huduma ya macho tulioufanya, tulizingatia sana mahitaji ya watu wenye mahitaji maalum kwa kupanga na kudhamiria kujenga ngazi mteremko, yaani ramp. Hata hivyo, ilishindikana kutokana na sheria za Mji Mkongwe za kutoongeza kitu kipya katika ujenzi au ukarabati wa majengo yaliyo katika Mji Mkongwe. Pia ilionekana kuwa rampu ambayo ingejengwa ingebidi ianzie mbali ili iweze kukidhi kupandisha bila ya usumbufu. Kwa vile sheria hazikuturuhusu kuongeza kitu kipya katika ujenzi huo, tulikubaliana kuangalia uwezekano mwingine ili ukarabati uendelee.
Nikiripoti Mgeni Ali wa ZBC.